Mtazamaji unayetutazama kupitia YouTube channel ya NSHDA, kama unavyoona tulivyochimba hili shimo, tayari tulishapanda mche wetu hapa kama wiki mbili zilizopita, tukawa tunaumwagilia kwa kutumia mfumo wetu wa drip system. Sasa leo tumekuja kuchimba hii raundi kama unavyoiona. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, tunajua kwamba tayari hapa kuna shimo na kuna chakula cha kutosha. Kwa hiyo mimea mingine ambayo si rafiki, kama tunavyojua kwamba hapa ni eneo la pori, ni shamba jipya, mizizi mingine huwa inakuja kutafuta chakula, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha ukame. Inafuata ubichi uliopo, kama unavyoona mizizi kama hii inafuata chakula hapa. Na sisi hatutaki. Kwa tumefanya hivi kwanza ili kukata ile mizizi ambayo inakuja kushambulia chakula ambacho ni kwa ajili ya mmea wetu hapa. Tunafanya hivi. Lakini sababu ya pili ni kutengeneza, kuweka mbolea mazalia yaliyopo hapa shambani na mimea tuliyoleta, kuweka kwa ajili ya chakula cha msimu ujao. Hapa tutaweka matakataka ambayo tulikata kutoka shambani pamoja na mabua ya mahindi, tutazungusha huku pembeni kuweka hapo ili kuongeza rutuba kwa ajili ya msimu ujao. Hii ni mbolea ambayo itakuja kuoza baadaye. Kwa hiyo tunaongeza mbolea ambayo itaoza baada ya kuliwa na mtu, kama mnavyoona tunavyoweka hizi takataka ambazo ni za asili kabisa. Tutazipanga kwenye huu uwanja wetu pamoja na haya mabua, kwa hiyo yataendelea kuoza taratibu. Kwa hiyo ni mbolea itakayotosha ya ziada kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo mvua zitakazoanza kunyesha mwaka kesho, tutaongeza tena baada ya miezi 8-9, kwa sababu hii itakuwa tayari imeshaoza na kuanza kutumika. Lakini sababu ya tatu ni kwamba mbolea hii tunayoiweka itatuzalishia wadudu rafiki ambao watasaidia kutengeneza chakula kwa ajili ya huu mmea wetu. Kwa hiyo ardhi itakuwa imelainika na haya mabaki yatakuwa yameoza vizuri, hivyo kulainisha hata sehemu zingine za mizizi yetu kupenya kwa urahisi kupata chakula. Huu mmea unavyoota hapa, mizizi bado huku haijafika. Kwa hiyo itakavyokuwa inafika huku itakuwa imekuta tayari chakula kipo kwa ajili ya kuendeleza uzalishaji wa mmea wetu tunavyoona. Hizi ni mbinu za asili ambazo tunazitumia kuzalisha haya mazao ambayo yamekuwa ni adimu katika nchi yetu na dunia kwa ujumla.
Inatosha?
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya ili mwisho wa siku tutunze viumbe ambao wako.
Hapana.